Lakini tunatamani tuokoe muda ili tufanye mambo mengine pia. Lakini nitumie muda huu kuwashukuru sana tangu mwanzo kipindi kile mpaka leo, kilele cha leo tulipofika hapa. Nawashukuru sana kutoa muda wenu, kutoa nguvu zenu, kutoa mali zenu kwa namna yote jinsi ambavyo mlikuwa mmeumizwa huko nyuma, lakini sasa tumefika mwisho. Tumefika mwisho kwa maana ya kwamba urejesho wa mali na vifaa vya kanisa kwenda makao makuu ya kanisa KKKT Dayosisi ya Konde kule Tukuyu. Na tulianza na zoezi ya kubeba mali na vifaa vya ofisini, kwa maana vifaa vya usafiri na vifaa vya ofisini. Lakini leo sasa hivi jioni hii tunakamilisha kwa kuondoa kiti hiki ili kirudi kule Tukuyu. Nirudie kusema ninawashukuru sana kwa ajili ya yote. Lakini ili nisisahau tena niwakumbushe kwamba Jumapili tutakuja kusali hapa. Karibuni, karibuni sana tuabudu pamoja siku ya Jumapili hapa. Basi kabla hatujabeba kiti hicho, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo mamlaka na uweza na nguvu zako Mungu umeonyesha kwamba wewe ni wa tofauti na wa pekee sana. Tumejifunza mengi kutoka kwako Mungu. Tumejifunza utii na kushuka na kunyenyekea, vile ambavyo umeyafanya yote kwa namna ya ajabu. Umefanya njia wewe hata mahali ambapo hatukuona njia, tuliona giza. Umefanya wepesi mahali ambapo tulipoona ni pagumu. Lakini Mungu umetuonyesha jinsi ambavyo hakika wewe Mungu ni wa tofauti, unafanya mambo ya ajabu sana, namna ambavyo sisi hatuwezi. Pamoja kukwaruzana na kuumizana, lakini hatimaye umefikisha hapa Mungu safari yetu ya yale ambayo tulikuwa tukiomba siku zote. Utukufu wako Mungu, jinsi ambavyo ulikuwa umeharibiwa, lakini sasa tunaurejesha na umeurejesha wewe Mungu kwa nguvu zako, nasi tunaupokea ndani ya mioyo yetu, tunakushangiliza ndani ya mioyo yetu, tunakusifu Mungu kwa ajili ya yote. Endelea kuonekana ndani ya maisha yetu Mungu. Nesha Mungu jinsi ambavyo unatupenda katika haya. Hatujatamani Mungu tufike mahali hapa kwa ajili ya sifa yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya kiburi chetu sisi wenyewe. Tunatamani kuinua Mungu kwa ajili ya haya uliyofanya. Tena Mungu, haya uliyofanya yatusababishie sisi tupate kupungua, ili wewe Mungu upate kuzidi na kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Hayakufanyika kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, lakini imefanyika kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Haya yote Mungu yafanyike tena, endelee kukamilika, ili jina lako lisitukanwe tena, ukajidhihirisha siku zote uweza na nguvu na mamlaka yako katika kuponya na kuokoa kanisa lako na watu wako ambao waliumia muda mrefu. Njoo Mungu tuponye na kutuganga hata katika haya tunapoona Mungu, ukaendelee Mungu kututia nguvu, tusikate tamaa tena. Wale ambao walitawanyika kwa ajili ya kelele, kwa ajili ya mambo mengi, kwa ajili ya maumivu, ukawarejeshe Mungu kwa upole, tukatembee katika sura yako Mungu, katika uso wako Mungu siku zote, tusirudi tena nyuma. Tumejifunza yatosha maovu kwa ubaya wake na uovu kwa siku yake. Tunahitaji Mungu sasa tufanye kwa upya, tukaanze kwa upya, tukatembee kwa upya Mungu katika majira haya. Wewe Mungu ukiwa mbele yetu, ukiwa mchunga wetu, ukiwa kiongozi wetu siku zote, usituache peke yetu. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako Mungu. Katika haya yaliyofanyika, e Mungu jitwalie utukufu wewe mwenyewe. Katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tunaomba amani, tunaomba utulivu, tunaomba utengamano, tunaomba Roho wako wa faraja na amani na upendo akalijie tena kanisa lako, usharika wa Ruanda na watu wako wote ndani ya Konde, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Baba Askofu.